Leo ni sehemu ya tatu ya somo la jinsi ya kushughulikia roho za kuvunjika moyo. Na kama nilivyokuwa nimeeleza ni mwendelezo, japokuwa tutasimama pia na lile andiko la kuondoa jiwe. Hayo mawe hayo, hilo jiwe hilo ni vitu vingi, lakini moja ya jiwe baya sana ndio hilo la kuvunjika moyo. Kuvunjika moyo tumelitazama kwa mapana na marefu, na tunaposema kuvunjika moyo, yani mtu aliyevunjika moyo amefika kwenye zero point, yani amevunjika. Ndio maana sasa kwenye kuvunjika moyo kunaambatana pia na kifo. Tukisema kifo, either kifo kabisa hii mauti, lakini inaweza kuwa kifo cha pesa, kifo cha duka, kifo cha ndoa, hata kifo cha utumishi, kwa sababu tuligusa pia watumishi. Kama Eliya anajiombea kufa, maana alikuwa amefika kwenye zero point. Sasa Eliya ujue tu kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu, lakini maana Eliya anasema Mungu ichukue roho yangu. Lakini fikiria, angekuwa sio mtu wa Mungu, angekuwa tu huyu mtu wa kawaida huyu, mnywa ulanzi huyu. Ni kwenda kuchukua kamba, kujitundika, au dawa ya panya, au anachukua kisu anaenda anachoma mtu kisu. Ndio mtu anafanya matukio ambayo unashangaa, huyu mtu, huyu mwanamke kabeba mimba miezi 9, kazaa, halafu kaenda kutupa chooni. Imekuwaje? Ni nini hii? Amefika kwenye zero point. Amekata tamaa mpaka amefika mwisho. Sasa nilisema kama inawagusa mpaka watumishi wa Mungu, watu wengi wanakutana na kuvunjwa moyo. Kwa kuvunjika moyo ni dalili pia ya kifo kwenye kazi, kwenye ndoa. Pengine mtu hajapona ugonjwa, anaweza kuwa ugonjwa tu umeendelea ugonjwa, sasa amefika mahali nimechoka sasa, mwili wote. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, mtumishi, mwili wangu wote unanuka madawa, nimekunywa madawa, nikienda kujisaidia mahali, yani harufu inayotoka ni ya madawa tu. Nimekunywa madawa mpaka nimechoka, kamaliza madawa yote ya hospitali. Nikienda hospitali daktari anasema ngoja tujaribu, kuna dawa mpya, kwa hiyo tukujaribie dawa hii. Hata daktari mwenyewe hana majibu yote, anajaribia dawa, pengine research ile waliofanya ya dawa pengine walikosea. Kwa hiyo wanafanya tu majaribio, na majaribio haya ni ya hatari. Ndio maana wao wanajaribia hata kwenye panya au kwenye vitu vingine. Sasa wanajaribia, hawana uhakika sana. Lakini ambaye ana dawa zote hahitaji kufanya research ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alipokuja akasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta kuwaganga waliovunjika moyo, waliovunjika moyo, waliovunjwa moyo, nipo kwa ajili ya kuwaganga. Na Yesu alipoanza kuhubiri sasa, Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na 15, nisome kwa haraka.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Wakati umetimia, tubuni na kuiamini Injili ndiyo ya kweli. Lakini ule mstari wa 14, Yohana alitiwa gerezani. Alipotiwa gerezani, unajua ile nayo ilikuwa ni kama namna fulani ya kumkatisha tamaa Yesu, kwamba si unaona mwenzio katiwa gerezani na wewe ndio unaanza kuhubiri. Yaani wakati Yesu anaanza kuhubiri, Yohana katiwa gerezani. Ilikuwa ni namna ya kumvunja moyo asianze kuhubiri, asiendelee na kuhubiri. Lakini Yesu anapoanza kuhubiri, statement ya kwanza ndiyo hiyo, anasema na waganga waliovunjika moyo, lakini anasema tubuni na kuiamini Injili. Hakujali kwamba Yohana katiwa gerezani. Na mimi nasema usijali sana hayo unayoyasikia. Usijali sana mjomba wako alikufa kwa ugonjwa ule na yule ilikuwa hivi na yule. Wewe tubu, iamini Injili, kwamba Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu. Ndio Paulo anasema katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, sionei haya Injili. Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa yeyote anayeamini, kwa Mhehe, kwa Mbena, kwa Mkinga, kwa Mundali, kwa Msafa, kwa yule Mnyakyusa na Msukuma na mwingine yule kule. Injili ni uweza wa Bwana.
Injili, sionei haya Injili ni uweza wa Bwana, unaweza kuleta wokovu. Yesu akaanza kuambia tubuni, muiamini Injili. Nilimsikia mhubiri mmoja, Reinhard Bonnke, mhubiri mmoja wa kimataifa Mjerumani. Aliwahi kuja hata hapa Tanzania na sehemu zingine, anahubiri dunia nzima. Na katika moja ya ujumbe wake akawa anahubiri, na mimi nilikuwa ndio naokoka okoka zamani kidogo. Akasema dhambi kubwa sana, dhambi ya kwanza ni kumkataa Yesu, kuto kumwamini Yesu. Mimi nikasikiliza, huyu anasema nini? Na mimi nilijua dhambi kubwa sana ni hizi za wachawi na hawa walevi na wazinzi. Akasema dhambi namba moja ni ile ya kuto kumwamini Yesu. Yaani unapokuwa hujamwamini Yesu, hivi vingine hivi vitakuja tu, hizi dhambi zingine zitakuja hapo. Lakini la kwanza ni kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu unapokea baraka. Usipomwamini Yesu uko chini ya laana. Usipomwamini Yesu. Reinhard Bonnke akasema dhambi, anasema ile original language ya maana ya dhambi. Akatolea mfano wa mtu anayepiga mshale. Akipiga mshale alafu ule mshale ukakosea ile shabaha, ukashindwa kupiga ile shabaha pale palipolengwa, maana yake ule mshale umetenda dhambi. Ndio maana ya dhambi. Sasa shabaha yetu kubwa ni Yesu. Lengo letu kubwa ni Yesu. Unapomwamini Yesu kwamba Yesu anaweza kunitoa kwenye matatizo haya, Yesu anaweza kuponya ugonjwa wangu, Yesu anaweza kuondoa kwenye shida hizi, Yesu anaweza kuzuia wachawi, Yesu anaweza kuzuia. Yesu ndiyo topu, ndiyo kiboko. Yesu ndiye Bwana wa vita, Bwana wa majeshi. Hayuko mwingine tena, hajawahi kutokea mwingine tena. Imani yako ukaweka kwa Yesu, ukatoa kwa waganga, ukatoa huku kwenye mizimu, ukatoa huku kwenye chare, ukatoa huku kwenye imani za mababu, ukaweka imani kwa Yesu. Injili ni uwezo wa Bwana unaoleta wokovu, unaleta uponyaji, unaleta neema, unaleta baraka. Injili inaondoa mikosi, inaondoa masumbufu, inaondoa ile hali ya kukata tamaa. Bila kuiamini Injili sawasawa, utakata tamaa tu, utavunjika moyo, hutakuwa na ujasiri kama ule wa simba. Simba ni jasiri katika Methali sura 28 mstari wa kwanza. Simba wenye haki ni jasiri kama simba, lakini waovu wanakimbia kimbia tu, wanategemea mbio mbio. Mganga yuko Sumbawanga. Nimesikia kuna mganga mwingine Bagamoyo. Kuna mganga kule Makete. Kule ukifanya hivi. Wanafanya vitu ili utajirike, ili utajirike albino. Kata koromeo la mtoto. Kata koromeo la mtoto, basi wewe umetajirika. Kule Mwanza waliwahi kufanya kituko fulani, ndio nilikuwa na kuwa. Nikasikia wakawa wanauliwa wazee wenye upara. Wakasema mama mzee kama ana upara, ule upara una ruru. Ukipaswa kile kichwa cha mzee unapata ruru, unatajirika. Hai, wazee wakawa hatarini, wakawa wanauliwa. Huu shirikina ulikuwa zaidi zaidi huko kanda ya ziwa huko. Huko kwa Wasukuma wenzangu huko. Mpaka huku Njombe huko wapi huko kote huko umeshavamia. Kwa nini? Kwa sababu watu hawafikirii vizuri. Yaani ni kama akili hazifanyi kazi. Unajua wasomi watanielewa. Wasomi huwezi kupata degree kama hujafanya research. Wasomi mpo hapa mnanielewa? Ili upate degree kabla ya kupata hao wanafanyaga, lazima kwanza kuna research hapo katikati. Lazima research ni nini? Ni utafiti. Yaani wewe umefanya kitu fulani ambacho ukikieleza kinaonekana, na wanakuuliza how do you prove? How do you prove? Una uhakika gani? Lakini wewe una uhakika gani kwamba huyu albino atakutajirisha? Una uhakika gani? Unakimbilia kwenda kukata makoromeo ya watoto. Una uhakika gani? Una kigezo gani? Ndio watu wanaamini vitu vya ajabu ajabu tu. Naamini tu, wanategemea kuambiwa. Hey, wasomi hawako hivyo. Kamata mkono wa jirani yako, mwambie wasomi hawako hivyo. Wasomi, unieleze, nieleze vizuri. How do you know? Una uhakika gani? Hii kitu unachonieleza kina uthibitisho gani kwamba hii rangi ya albino inaweza kukupa pesa? Au kwa sababu tu wazungu wana pesa, sasa na huyu anafanana na mzungu basi.
How do you prove? Una uhakika gani wewe? Nipe uthibitisho. Kuna research yoyote imefanyika inayoweza ikathibitisha hayo unayoyasema? Ndio mtu anaambiwa tu kule ni washirikina, wale ni Freemason. Halafu hata neno lenyewe Freemason unalikosea. Unamkuta Freemason. Wewe ile sio Freemason. Manake hana research yoyote, hana utafiti wowote. Kamsikie hata fulani alikuwa anasema Freemason. Hasa watu wanaongea ongea. Kule kanisani kule sio kuzuri, kule ni kubaya. Wasomi huwa wanauliza maswali. Una uhakika gani? How do you prove? Una uhakika gani na hivi tunaongea? Lazima uwe na uhakika. Injili ya Yesu ina uhakika. Injili ya Yesu ni ya kweli. Injili ya Yesu imethibitishwa. Imethibitishwa. Sionei haya injili. Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa Mhehe na kwa Mkinga na kwa Mbena na kwa Mnyakyusa. Injili ni uwezo wa Bwana. Kwa hiyo hawa watu wanaendekeza ushirikina ni watu yani hamna uhalisia ndani yake. Ni vitu vya kizamani, vimepitwa na wakati na vina laana, havina baraka, hakuna ushindi ndani yake. Lakini Yesu akasema tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Yaani jiwe la kukosa imani ndiyo jiwe baya sana. Hilo ndiyo jiwe baya sana.